Sadaka ni nyingi sana, watu wa Mungu.
Amen.
Kwa sababu ya ufahamu wa Afrika, kwa sababu wa ufahamu wa kanisa, ndio maana tumefika mahala hapa tunapigana kelele sana kuhusu sadaka. Sadaka kwanza ni uhai.
Amen.
Sadaka ni uzima. Niliweza kufundisha kwamba sadaka lazima ibebe damu kulingana na asili ya namna tulikotoka kwenye matumizi ya nini? Ya sadaka.
Amen.
Nikasema sadaka ni kiunganishi cha ibada husika katika ulimwengu wa nini? Wa roho.
Amen.
Mungu ni roho na shetani ni roho. Hizi ni falme mbili zinazoshindana ili zitolewe nini? Sadaka.
Amen.
Lakini katika kutolewa sadaka hizi falme mbili zina kanuni na msingi wa kwake. Msingi mojawapo wa Kristo ili aweze kutolewa sadaka lazima uwe mtakatifu.
Amen.
Lakini ni sadaka ya aina gani? Tulikoanzia toka Agano la Kale, sadaka zinazotolewa zenye damu, kuna sadaka ya kuku, kuna sadaka ya mbuzi, kuna sadaka ya kondoo, kuna sadaka ya ng'ombe, kuna sadaka ya ng'ombe asiye na manyoya.
Amen.
Lakini hizi zote sadaka ni zina thamani. Kwa hiyo unapoenda kumfanyia Mungu wako sadaka, lazima ubebe sadaka ambayo umeamuliwa kwa huo wakati, iwe ni sadaka ya mfumo gani katika hizi sadaka nilizozisema. Naomba hapo mtu anielewe vizuri.
Amen.
Mmenielewa watu wa Mungu?
Amen.
Ndio maana leo hii tunajifunza sasa kwenye ibada za asili za kwetu. Unapokwenda kwa mganga, mganga anakuambia kalete sadaka ya kuku. Lakini kumbuka pana sadaka ya mbuzi.
Amen.
Pana kondoo, pana ng'ombe. Ng'ombe sina manyoya. Kwa nini mganga amekwambia kalete sadaka ya kuku? Si umesikia sauti anasema yeye?
Amen.
Na yeye miungu inayotaka ile sadaka ya kuku ndio ameisikia yenyewe. Kwa sababu yule mganga hataki yeye ile sadaka. Mungu wake ndo aliyetaka sadaka ya nini?
Ya kuku.
Akipeleka ya mbuzi wakati anatakiwa ya kuku, hatafanikiwa.
Hata kama kuku.
Hata ukubwa sio tija. Ukubwa sio tija. Ukitaka ukubwa eti unataka tu sifa, utajiri au kufanikiwa, kukombolewa na kufunguliwa kuna kanuni.